Hi guys, hello everyone. Hope mko poa, hope mko fiti mahali popote mlipo. And so guys, we thank God that Ndolo has been discharged from the hospital. Lakini tukimwangalia atarecover, although tukimwangalia tunaona it like bado hajarudi sawa, but we hope for the best. We hope that ni mandawa tu zimemkalia na njaa, sababu panaonekana pale ni kama hawakuwa wanapewa enough food, so that why tunamuona akiwa weak hivyo, that why tunamuona the reaction yake haiko straight kabisa, but tuna hope for the best. Tuna hope by tomorrow Ndolo will be very much okay and very strong. Lakini mimi ile kitu yenye imenieka huzuni watu wangu ni kuangalia that shetani amekimbizana na Senior Dave sana, hataki kumwacha, sababu hiyo ni pesa ya dhabihu, hiyo ni pesa yenye watu wameng'ang'ana, wameng'ang'ana, wameng'ang'ana wakachanga pesa ya dhabihu, lakini mahali tu penye imeenda sasa ni kutosha. At least ilikuwa imebaki kidogo ndio itoshe sasa, ndio ipelekwe kwa mlima, ndio hiyo kisanga ingine sasa imekuja kutokea. Lakini ile swali yenye najiuliza ni tumeona ndio imesimamia Ndolo kwa hospitali, which is not bad, sababu kama haingekuwa watu wangeingia tena kwa mfuko waanze kuchanga ya hospitali, na ingebidi aendelee kukaa pale, nayo ingekuwa ikiongezeka. So we are also happy on that side, tukijua that Mungu mwenye alipeana hiyo atapeana ingine. Lakini sasa bado hatujaona Senior Dave, bado hatujajua Senior Dave ako wapi, but tuna hope ako sawa, although tunaona there is some mistakes zenye ziliweza kufanywa na hawa madaktari, hata kama if they did a referral whereby Senior Dave ako safe, tunasema ni madaktari wazuri, but I think walikuwa wanafaa kwanza wapigie mwenye alipeleka hawa watu hospitali rather than kumchange tu hivyo hospitali ingine bila kusema. Na swali tunajiuliza ni saa hii ni bili ya Ndolo ambayo imekuwa cleared na ni 30,000. Na ukumbuke Senior Dave bado yake haijakuwa settled, na hatujui kama hii hospitali saa hii inalipisha that amount, ni kuonyeshana iko expensive kidogo, na mahali Senior Dave alipelekwa ni kuonyeshana sasa kama hii iko hivyo, ile iko juu kidogo. So we are expecting much, a lot of money kutoka kwa ile hospitali yenye watadai ya Senior Dave. So guys, mimi I think roho yangu iko na maswali na husunika, but I don't want to question God, sababu Mungu tu ndiye alituambia ati hata kama utapitia kwenye janga la moto ambalo litakuwa kubwa aje, sitaachilia ukachomeke na ile moto, sababu nitakuwa pamoja nawe. So guys, when I remember that word, nasema Senior Dave atapitia kwa hii moto, Senior Dave atapitia haya yote yenye anapitia, lakini bado Mungu hajasema that nimechoka na wewe. Mungu hajasema that nimekuachilia. So bado Senior Dave hatachomeka na hii moto. Senior Dave hataangukia mahali pabaya. Tuna hope that atatoka na atatoka akiwa mzima. Tuna hope that Mungu atampigania, Mungu atamficha. Hii ni majaribu tu. Hii ni majaribu tu, na ndio ujue venye Mungu anakupenda ama ujue your ways to God, ni lazima ujaribiwe hayo majaribu yote, ndio at least uweze kushida na kujua Mungu ni nani kwako. So guys, let us continue praying for Senior Dave to hope atakuwa ako safe, to hope that mahali ako ni mahali pazuri, sababu bado maybe Elvis akuwe anajua, but sisi kama mafans bado hatujajua. And we hope that Ndolo atakuwa strong by tomorrow. Hacha leo at least apumzike, akule. Tunaona tu pale anakumbuka motorbike yake, Anakumbuka nguo, anakumbuka bag na yogurt yenye tunashangaa hizi vitu before akuje kwa Senior Dave alikuwa ametoka akanunua yogurt na akaweka kwa bag, ama kwa nini anakumbuka hizi vitu zote? Sababu it weird, but we hope for the best. We believe kwa Mungu mwenye anaishi, Mungu mwenye tunajua anatenda na tunajua atatenda. Tunajua hatungoji kitu kibaya, tunangoja kutendewa mema. Hatungoji kushindwa, tunangoja kuwa washindi, sababu our God is always a conqueror. Ama aje watu wangu? Mi niko poa, niko salama, nawapenda sana watu wangu, na tuzidi kusubscribe, tuzidi kushare, tuzidi kucomment. Yeah guys, nawapenda sana tena zaidi. Mungu azidi kuwapigania pia nyinyi. Bye guys.